Ilikuwa maombi pia washabiki zetu taka sana tena tupige ngoma nyingine, na combination na mimi na Alikiba inakuwaga tuna match sana kwenye ngoma. Kwa hiyo tumefanya kitu ambao kizuri ambao sisi wenyewe tumefurahishwa nayo ya na video nzuri, ndo tumeona leo tuitambulishe tu iwe isiwe tu kama link kwenye bio tu hivi kama tunavyofanya, na tukasema no, tukae na marafiki tutambulishe video, tuwaoneshe video yetu, kazi yetu mpya, tunapandisha link, yeah, mambo naenda.
Okay, kazi inaitwaje?
Chaku.
Chaku. Kwa nini Chaku, ina maana gani?
Chaku ni jina la msichana ambaye tunamuimbia kwenye wimbo, anaitwa Chaku. So Chaku, hiyo chorus imebeba, tumemzungumzia Chaku, lakini chorus tumetumia kama mchezo ya watoto. Message ambayo iko kwenye chorus ni unajua mchezo wa utotoni ya baba na mama. Kwa hiyo kuna wimbo fulani tulikuwa tunaimba tukiwa watoto. So hiyo maneno imetoka kule kwenye hiyo Chaku. Kwa hiyo unajua tunatumia pia muziki tunafanya sasa hivi zinafika paka Kongo, zinafika Burundi. Kwa hiyo tumetumia lugha ya Lingala pia ndani kule kwenye chorus ili kukumbushe tu watu kwamba ya lugha nyingine tunaweza kaimba lugha tofauti tofauti kama hivyo, yeah.
Okay, Christian Bella, umefanya ngoma na Alikiba iko mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa mwaka 2015.
Yeah. Ndio.
Kitu gani ambacho kimeongezeka zaidi kwako kufanya ngoma tena na Alikiba?
Oh, naweza kusema kitu kimeongezeka kwenye hii kazi mpya ni kwamba tumemleta flavor nyingine different na tofauti ambayo tulifanya, lakini tumebase tu kwenye muziki yetu ambao ya nyumbani kama chakacha. Hatujafanya beats kama labda Nigeria au tufanye beats za kizungu, no, tumepiga tu muziki yetu ya nyumbani kama chakacha, tumeimba kwenye melody nzuri, ngoma ni ya kucheza, lakini tumetumia melody nzuri au mtu anaweza kusikiliza, mtu anaweza katulia akasikiliza akaenjoy good music. Yeah.
Nagharamia video nagharamia ya Alikiba. Sasa nataka tujue kwenye Chaku pia itakuwa kwenye YouTube ya Alikiba au itakuwa sehemu zote mbili au kwako?
Okay, video itakuwa kwenye channel yangu, lakini audio itakuwa kwenye channel ya Alikiba. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya ni kazi ya pamoja. Kwa hiyo tunakuwa tunaelewana tu, wewe kuweka hii, mimi naweka hii. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kazi yetu ya pamoja. Kwa hiyo mimi naweka video, yeye anachukua audio.
Okay. Ni video ambayo imemaliza miaka 3 YouTube na so far ina kama milioni 10.
Yeah.
Unaitabiria?
Okay, kipindi kile pia okay, siwezi kusema hatukulazimisha, promo pushing ilikuwa hatukuipangia sana, tulifanya tu, lakini ngoma inapendwa. Unajua sometimes kwa pia views zinaweza kuwa nyingi, lakini au views zinaweza kuwa ndogo, lakini kama wimbo inapendwa inapendwa tu. So hii hapa siwezi kutabiria viewers, no. Natabiria kwamba watu watapenda kazi mzuri ambayo tunafanya. Okay, viewers nzuri, kupata viewers nyingi, lakini siwezi kusema kama hii tukiingia tutafanya hivi na hivi, no. Sio mashindano ya kupata viewers nyingi, no. Tuna cha muhimu ni kufanya mziki mzuri, watu wakisikia wa enjoy. Itapata viewers nyingi, tunashukuru Mungu vyovyote tu, lakini cha muhimu tumehakikisha kwamba tumefanya kazi nzuri, watu wataipenda, video nzuri, kazi nzuri, yani ya kutulia, lakini ngoma ya kucheza, kazi nzuri.
Natamani kujua producer wa audio.
Okay, producer amefanya Yogo. Yogo ndo amefanya video, no, sorry, audio. Video amefanya Traveler Msafiri.
Okay, sawa. Swali nyingine, na wakati mnafanya ile ngoma na Alikiba, mwanamke ambaye alitumika kama video vixen alikuwa ni Tanasha. Vipi this time kuna mwanamke wote au labda ulimweleza lolote Tanasha kuhusiana na hii kazi yako mpya, uhusiano wako na yeye ukoje?
Video ya safari hii tumetumia msichana wa Kitanzania, na pia watu walikuwa kwa mimi nilivyotaka mwanamke, kwa sababu tulikuwa tunatumia sana video wanawake weupe, hata ikiwa Watanzania lakini wanakuwa wanawake weupe, lakini tulikuwa tunapata comment sana wanataka ili tutumie ile asili ya Kiafrika kama brown skin hivi, ndio msichana tu wa Kitanzania. Sidhani kama ni famous, yani msichana tu wa Kitanzania ndio video queen. Yeah.
Vipi kuhusu Tanasha?
Kwamba
Na labda mna uhusiano wote hata kumweleza bana na kazi mpya naitoa na Alikiba ambayo tushafanyaga last time nini?
No, hapana, sija naye muda mrefu sana, nilikuwa siana naye zamani, lakini muda mrefu sana sijakutana naye wala kuwasiliana naye. Tulikuwa tunaongeaga zamani.
Wengine wanaweza wakaja wakaona videos baadaye wakahisi labda mjatoa mwaliko kwa watu wasanii wenzenu wengine, kwa sababu tunaona hajatokea kwa wingi.
No, hatukutoa mwaliko kwa watu.
Tumetoa video, tumemaliza leo, tunaenda Iringa. Tunaenda Iringa, sio show. Tulisema tu tutaka tuachie ngoma. Tuliita waandishi wa habari na marafiki kadhaa. Hatukutoa mwaliko, lakini sio kwamba kwa vibaya. Kwa sababu hatujapanga kwamba tuite watu, sio na tunamaliza hapa tunaenda Iringa. Cha muhimu ilikuwa watu media wafike, tuwape link, tuwape video, tuwape audio, habari ifikie watu wetu kwamba tumeachia ngoma mpya. Cha muhimu ni kuachia ngoma mpya. Hatukutarget kwamba tualike watu wasanii na watu fikiria hiyo, lakini pia ni wazo, ingekuwa pia wazo mzuri, lakini maybe next time najua tutaizindua kama show ya maybe tutafanya hiyo.
2019 Bella enda kupinduka namna hii, na kipi ambacho umekifanya kikubwa zaidi 2019, maybe unafikiri hutokifanya tena muziki wako wote?
No, kikubwa tumeshajenga kikubwa changu, kikubwa ambacho naweza kuzungumzia kila siku, kikubwa ni kwamba mimi nimetengeneza mziki wangu, game yangu ya Christian Bella nimetengenezea heshima kwamba hata nisipotoa wimbo mpya mimi nitakuwa nafanya mziki yangu kama kawaida, kwamba napata mzunguko, nipo kuna mzunguko za show. Nimeshajijengea kwamba mziki wangu hazichuji, napata mialiko za show, napata show mbalimbali. So siwezi kusema kwamba mwaka huu no, nimeshajiandaa, nimetengeneza mazingira baada ya miaka 10 kwenye game. Sasa hivi na miaka 13 kwenye game. So miaka 13 kwenye game, kukaa miaka 13 kwenye game sio mchezo, ni heshima sana. So nashukuru Mungu shangwe zinakuwa yani kutosha kama itakavyoenda wiki hii kwenye show ya Tua Ali. So mimi nitakuwa naye, so watu wataona itakavyokuwa shangwe kama kawaida.
Mashabiki wa
Ya hiyo ni kweli, lakini nimeshashirikishwa na Lina, nimeshirikishwa na Snura. Pia nafikiri tutanga na ya sijafanya bado kwenye album yangu itakuwepo.
nazungumzia wewe kumshirikisha msanii.
Na nisha point Rosa Ree, nisema kama nitafanya na Rosa Ree. Kuna ngoma ambayo nitafanya na Rosa Ree kama msanii wa kike, na pia Nandy pia ni msanii mzuri ambao anajua kuna Zukurumba na kaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri pia Nandy pia kwenye zouk fulani, nikipata zouk moja amazing muda wote tu, unajua sisi ni nyumbani, wasanii wetu ni wenzetu. Kwa hiyo nikipata mzuka kitu fulani hivi nitamtafuta, tutafanya naye kazi.
Bani Christian Bella umezungumza hapo kwenye game ya Bongo, kwenye hii game ya Tanzania kwa takriban miaka 13 14. Je, nataka kujua ushapata kibali cha kuishi Tanzania moja kwa moja, na kama hujapata kipi ambacho kinakwamisha kwa wewe kupata kibali cha moja kwa moja?
Okay, mi naishi na resident permit tangu zamani, tangu naingia hapa. Kwa hiyo vigezo kupata uraia na ninayo, lakini itafika muda ambao nita apply kupata uraia. Na pia na sababu ya kuomba uraia kwa sababu Tanzania ndio imeniintroduce kwenye dunia mziki. Sikuwa star kwangu, lakini Tanzania ndio imenipa mimi jina, imenitambulisha, napata michongo kupitia mziki yangu ndani ya Tanzania. Watanzania ndio walinikubali wakanipa nafasi, ndio mpaka leo hiyo nimekamilisha ndoto zangu kadhaa ambazo nilikuwa nayo. So nafikiri kwamba siku itafika nita apply, lakini sina uraia bado, naishi na kibali cha kazi na kibali cha kukaa, resident permit na work permit.
Okay. Kibali cha kazi na kibali cha kuishi kinagharamikiwa. Gharama zake zinafika kama milioni 50 na ngapi kwa?
No, unajua ni vitu vingine ni nje ya music. Kwa nafikiri tungeongelea kwanza vitu vya music. Gharama zake siwezi kuweka hadharani. Sidhani kama ni sahihi niongelee gharama tunalipaga ngapi. Sidhani kama ni sahihi.
Ila ni pesa nyingi.
Lakini ni pesa, ni haiwezi kuwa pesa ndogo.
Na unalipia baada ya muda gani?
After 2 years, every after 2 years.
Okay, mwaka 2019 unaisha. Kitu gani?
Ya pale ale kaingiza, hatukupata ugumu sana. Hatukupata ugumu sana kusema kweli. Hagumu kwa sana. Yeah.
Okay. Sasa ungependa kuambia nini wana Iringa ambao Jumamosi mtaenda kudondosha show pale katika viwanja vya Samora?
Waje kwa wengi sana, waje kwa wengi sana, waje watapata show moja mzuri sana.
Vipi kuhusiana na kazi zako za kundi Malaika Music Band kama imesimama hivi?
Wanaandaa album, imechelewa kwa sababu wanaandaa album, album inatoka sio muda mrefu, watu watafurahi sana. Yeah.